Nashangaa maana hata sijakuuliza ushaanza kujitambulisha.
Jamani, kwani nimekosea?
We kaka, yaani mtu humjui, hujui kumuona, afu unafika ngola kujitambulisha kwako, unataka nini?
Wewe vipi?
Ah, Shabani, mbona atakuwa na moyo wa kike? Mambo yakiharibika tunaweka mezani kisha tunayaongea. Kama ni kuhusu ugomvi wa siku ile, si yaishe tu jamani.
Hiyo unanichukulia mimi boya eh?
Vipi, mbona unanichungulia? Awe si mzee wa kupigwa.
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani? Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani? Shida zote mali yako, tabu zote mali yako, vya dunia mali yako, atakufuta nani? Machozi ya moyo. Unalia ukiwa na furaha, unalia ukiwa na machozi. Ewe moyo, machozi yako atafuta nani?
Ukiona ubaya kwa mwanaume, angalia uzuri wako kwake, na ukikosa uzuri wako kwake, basi huo ndio ubaya wake. Kifuani kwako bado kuna nafasi, na usianzishe uhusiano wa pili kabla wa kwanza kumaliza.
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani?
Shabani, maji ya kale yanuke. Hata hivyo ulichokuwa unakitafuta ndio tulichokipata.
Yaani unaomba msamaha alafu bado tena unajishaua?
Shabani, sio hivyo, sio kama najisheua.
Hivi unataka nini?
Hapana Shabani, maji yakishamwagika hayazoleki tena. Kwa nilikuwa naomba unisamehe kwa yale nilikufanyia. Samahani. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako Shabani.
Unataka msamaha eh?
Ndio.
Sasa sikia. Sikia. Unaiweza gharama ya msamaha?
Gharama?
Ndiyo. Kila kitu kina gharama.
Gharama ipi hiyo?
Gharama yenyewe ni ndogo tu. Japo nataka nitoke na wewe. Kama hutaki basi.
Kwa hiyo usiponisamehe nitafanya nini labda? Ha? Hey. No.
Aha. Jifanya jeuri eh? Haya.
Maisha yanakuita Bwana.
Vipi? Nataka kuelewa kwa mzee.
Yombaga shinelelwe. Bebe bebe nnekage shonene. Chu twanje kwidimange. Bebe ele kana kanonene. Make bebe nnekage shonene. Chu bebe nango.
Ah, kwa hiyo sasa kwa wewe na mimi tuwe hivi.
Da Faraja. Mi dada yangu amekuwa ni mtu mwenye mawazo, yaani ni mtu aliyeishiwa raha, yaani amejaribu kuwa mkali. Unaweza ukaniambia tatizo ni nini? Najua we ni mtu uliye karibu naye sana na mmezoeana naye sana, unaweza kumuuliza tatizo ni nini na anaweza kukuelezea. Muda mwingine ananichanganya, unakuta amejifungia ndani peke yake. Mi shida yangu nadhani ilikuwa ni hiyo tu. Utanisaidiaje?
Mdogo wangu, ukubwa ni jaa.
Una maana gani?
Kama unataka ujue utamu wa ngoma, ingia ucheze.
Dada, mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Dada yako kinachomsumbua ni mapenzi. Amekuwa ni mtu wa kulialia. Hata pia ukimuona ni kwa sababu hata moyo wake unatoa machozi kwa sababu ya mapenzi.
Kwa hiyo utanisaidiaje?
We mwache tu, naweza naye mimi. Ipo siku atakaa sawa. Sawa?
Aya, sawa. Basi mimi ngoja nifike nyumbani.
Sawa. Ila kumwambia aje dadako, sawa?
Usijali.
Haya.
Karibu nyumbani.
Asante.
Aya. Dada. Dada, mbona uko sawa lakini dada? Dada, tatizo ni nini? Niambie basi. Muda mwingi umekuwa ni mtu wa mawazo. Sasa hivi hapa unanipita kama vile unioni. Kweli dadangu.
Kwa hiyo unataka nikusaidiaje? Sikia nikwambie. Sitaki kuingilia kwenye mambo yangu, sawa eh? Niwe sawa nisiwe sawa ni mimi.
Okay, sawa. Nimetoka huko kwa dada Faraja. Amesema uende ana mazungumzo na wewe.
Asante, unaweza kwenda.
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani?
Switi aliniambia kuwa ulikuwa unaniita. Alafu nilipokuja nyumbani sikukuta.
Switi ndo nani?
Mdogo wangu.
Oh, kumbe Switi ni mdogo wako?
Ndio.
Okay, na wakati anakuelekeza wewe ulikuwa sawa?
Yeah. Nilikuwa sawa ndio.
Na ulimuelewa?
Ndio.
Okay, tuachane na hilo.
Sawa. Lakini unataka kuniambia nini?
Nikuulize kitu. Kwani umeshakuwa na rafiki?
Ndio.
Nishakuwa nao tena wengi tu. Lakini tulipotezana na kuachana kabisa.
Kuna kitu hujui, rafiki hapotei, ila wanapotea kwako ni wanafiki tu.
Faraja, kwa nini umeamua kuniuliza maswali kama haya?
Futa machozi kwanza. Jacqueline, mbona nifurahisha? Jacqueline, sikumaanisha machozi hayo mimi.
Kumbe unamaanisha nini?
Kuna wakati unalia hautoi machozi, ila moyo ndo unatoa machozi. Kuyafuta machozi ambayo yapo kwenye moyo wako ni kuachana na yale ambayo yanakuumiza. Jacqueline, akufai kwa ziki ndio rafiki wa kweli.
Sasa hizi.
Salama. Wewe si ndio Eliudi?
Ndio.
Eliudi, mwanaume ategemei silaha peke yake akiwa vitani, bali hutegemea na akili.
Kabinti kadogodogo unamaanisha nini?
Achana na vita vya kitoto. Usitumie nguvu sana, ila tumia upeo.
Umeamua kujipitisha kwenye moto ili uwe dhahabu eti? Inaonekana tangu umezaliwa moyo wako haujawahi kulia. Takuonyesha.
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani? Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani?
Nani?
Shida zote mali yako, tabu zote mali yako, vya dunia mali yako, atakufuta nani? Machozi ya moyo. Unalia ukiwa na furaha, unalia ukiwa na machozi. Ewe moyo, machozi yako atafuta nani? Unalia ukiwa na furaha, unalia ukiwa na huzuni, hayo machozi yako